Lakini roho ya kupuuza pia inamfanya mtu azoee onyo. Kupuuza kunamfanya mtu azoee onyo. Anahubiriwa lakini hachukui hatua. Kila siku anahubiriwa kitu kimoja, hachukui hatua. Na ukiona Mungu anarudia kitu, maana kuna mtu hajapona hapo. Ukiona nimeacha hicho kitu, manake Mungu ameridhika. Halo? Halo? Inamfanya mtu azoee onyo. Kila siku uonywe, kila siku uonywe. Roho ya kupuuza inakufanya uzoee vibaya. Unaombewa lakini ubadiliki. Of course nimekuwa nikisema maombi yana msaada, lakini kitu chenye msaada sana ni mafundisho. Mtu akifundishwa ukweli atapata msaada wa milele kuliko anayeombewa tu akaachwa. Halo? Unaonywa lakini unasema niko sawa. Ndio wale watu wanasema hawataki kuonywa. Kwa nini mtumishi aniseme? Mimi kwenye huduma yangu, yani kama unakuja unafikiri mimi umekuja ili nikufurahishe, ungeondoka tu sasa hivi. Mimi sipo kwa ajili ya kufurahisha watu, ila nipo kwa ajili ya kusema kile ambacho Mungu anataka watu wasikie. Hakuna kitu kidumu kama hicho. Mimi niko kwa ajili ya kupeleka ujumbe ambao Mungu anataka watu wausikie. Sio ujumbe ambao watu wanataka wausikie, ambao Mungu anataka watu wausikie, sio ujumbe ambao watu wanataka wausikie. Watu wanataka wafurahishwe kupokea nyumba, magari, meli. Watu wanataka wafurahishwe kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo na dhambi zako. Mungu hazioni hizo dhambi. Kila sisi wote tuko sawa mbele za Mungu, hata usiposali yote sawa. Watu ndio wanataka wasikie hayo. Lakini Mungu anataka asikie ukiacha dhambi, ukiishi katika utakatifu. Halo. Roho ya kupuuza inafungua mlango wa uharibifu. Unapuuza kitu, afya inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapuuza kitu, ndoa inakufa. Migogoro ya ndoa. Unamwona mume wako anabadilika, unasema nikimwambia atanipiga, wacha tu ninyamaze. Unamnyamazia yule mtu, kinazidi kuwa kikubwa kikubwa kikubwa, mwisho wa siku anaanza kukuonyeshia mauchafu. Inafungua mlango wa uharibifu hadi kwenye maombi. Unakuwa baridi rohoni, unaomba lakini mpaka ujisikie hata wewe mwenyewe. Yaani unajikuta unasema leo ninataka nisimame niombe. Unajikuta kumbe ulisimama wewe, sio ulisimama na Mungu. Halo? Halo? So naweza nikamalizia kwa kusema kupuuza kuko kwa namna hiyo. Sitotaka niongelee, watu wengi waliwahi kupuuza sauti ya Mungu, waliingia kwenye shida. Wa kwanza ni Adam na Hawa, si mnakumbuka? Kwani kilichosababisha Hawa ale tunda ni kwa sababu gani? Si alipuuza sauti ya Mungu. Alipuuza ukweli ambao Mungu alimwambia usifanye hivi, na yeye akafanya hivi. So after doing that, kilichotokea ni nini? Hukumu. Mwambie hukumu. Mwambie jirani yako hukumu. Kupuuza sauti ya Mungu kwa Eva kulikuja kusababisha kuharibika kwa kizazi chote. Mauti ikaingia, watu wanakufa kwa sababu ya mtu huyu. Ukipuuza sauti ya Mungu, wewe mama au wewe baba, kwenye ukoo wako au kwa watoto wako, unaingiza watoto wako kwenye shida. Baba yake Ibrahimu ambaye anaitwa Tera alipuuza sauti ya Mungu. Mungu ndiye alimwambia yule mzee aende Kanani, yeye akaenda Uru ya Wakaldayo. What happened? Kilichotokea ni nini? Ibrahimu alicheleweshwa. Halo? Ibrahimu alicheleweshwa ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Nuhu. Wangapi wanamfahamu Nuhu? Utasoma Mwanzo 6:7 kwa muda wako. Wangapi wanamfahamu Nuhu? Kwa habari ya safina. Alitengeneza safina. Akasema Mungu ameniambia nitengeneze hivi kwa sababu kuna mvua inakuja. Tena Mungu akampa Nuhu ofa, akamwambia kawaambie hadi wakwe wa watoto wako. Yaani watoto wake Nuhu alikuwa ameoa. Akamwambia kawaambie wakwe. Aliwaambia wakapuuza, wakasema wewe amna, Mungu hawezi kuua watu bwana. Mungu hawezi kuua watu wote. What happened? Kilichotokea ni nini? Walibaki watu 8 dunia nzima. Kwa nini? Kupuuza. Sema kupuuza. Watu wakaangamia. Na tukio la Nuhu limeficha fumbo la unyakuo, kwamba watakaochukuliwa, watakaomkubali Yesu au watakaochukuliwa ni watu wachache. Wengi watapuuza, alafu watakuja kusombwa na gharika ya ulimwengu. Mungu asikubebe huko katika jina la Yesu. Usiachwe na hiyo safina katika jina la Yesu. Mungu akuingize kwenye safina ya afya leo. Mungu akuingize kwenye safina ya uzima leo. Mungu akuingize kwenye safina ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Kupuuza. Esau anaambiwa nenda kaue Amaleki, usiache kondoo la mnyama. Yeye anaua, anaacha kondoo na mfalme.
Mungu akakapokonya ufalme wote. Kwa nini? Alipuuza.